Hebu niambie, unamshauri nini huyu mwanamke kulingana na kisa ambacho naenda kukisimulia kwenye hii video. Hiki ni kisa cha kweli na ni kitu ambacho kimetokea kabisa kwenye maisha halisi. Kulikuwa kuna mama mmoja alikuwa anaishi na mume wake, lakini huyo mwanaume alikuwa na wanawake watatu, na huyo mke au huyo mama alikuwa ni mke mkubwa, ni mke wa kwanza. Maana yake ni kwamba alikuwa na mtoto ambaye tayari ni mkubwa. Sasa wakati wanaishi ikaja kugundulika yule mtoto ana ujauzito. Baada ya mtoto kubanwa sana, akasema ujauzito ni wa baba. Maana yake ni kwamba baba amekuwa akitembea na mtoto wake wa kike huyo mkubwa. Mama akapaniki sana, akakimbia polisi, akaenda kushtaki na mapolisi wakamkamata yule baba wakampeleka polisi. Wakati yupo kule, wakawa wanaenda kumsalimia familia, yule mwanaume akahitaji kuonana na yule mama ambaye ni mke wake mkubwa, ambaye ndo amempatia mtoto wake ujauzito. Baada ya kuonana naye kule polisi, akamshawishi au akatumia maneno malaini sana kumlaghai yule mwanamke kwamba atamfungulia biashara, atamnunulia kiwanja, atamjengea nyumba, alimwahidi maisha mazuri. Of course yule mwanaume alikuwa ana maisha mazuri, kwa hiyo akamwahidi yule mwanamke kwamba akiifuta ile kesi atampatia maisha mazuri kuliko wenzake yeye na mtoto wake. Yule mama kulingana na tuseme ni tamaa, akaamua kufuta ile kesi na mtoto akakanusha kwamba sio baba, na kesi ikawa imeisha kinamna hiyo, ikaenda kumaliziwa kwenye familia. Baada ya baba kutoka kufika nyumbani, siku hiyo alivyofika akamfukuza mama, akamfukuza na mtoto wake bila kumpa chochote wala bila kumfanyia chochote ambacho alikuwa amemwahidi.